Shiriki vizuri kwenye kuripoti habari za Bunge, na kazi yenu kwa kweli imekuwa nzuri. Kama serikali, kama waziri mwenye dhamana ya habari, nimefarijika kwa namna tulivyoshirikiana pamoja. Inawezekana kukawa na mapungufu pengine hapa na pale, lakini kama serikali bado tunaahidi kuendelea kuboresha mazingira yenu ya ufanyaji kazi hapa bungeni. Nimshukuru sana msemaji wa serikali Mheshimiwa Hassan Abbasi kwa kazi nzuri aliyofanya, na nilimwambia awepo Dodoma ahakikishe kwamba mazingira ya ufanyaji kazi ya wanahabari yanaboreshwa, na naamini kwa muda aliokaa hapa atakuwa amejifunza mengi. Tunaamini kwamba bunge lijalo mazingira yataboreshwa zaidi, na kama yako mambo msisite kumwambia kwamba yako mapungufu ya hapa na pale. Kazi yetu sisi kama wizara ni pamoja na kurahisisha utendaji kazi wenu, uwe ni utendaji ambao unafanyika kwa urahisi na mtimize wajibu wenu vizuri. Na moja ya maeneo ya maboresho pengine itakuwa ni pamoja na kukutana mara kwa mara, kupeana briefing za mara kwa mara, ili tuone namna ambavyo tunakwenda wote pamoja. Kwa hiyo la kwanza ilikuwa la kuwashukuru sana kwa kazi nzuri mliofanya. Fikisheni salamu kwa wenzenu kwa kazi nzuri ambayo wanahabari wamefanya. Lakini la pili, mmeona tumewasilisha mswada kwa ajili ya sheria ya huduma za vyombo vya habari. Mswada huu ni mswada ambao utakwenda kuleta mageuzi makubwa sana kwenye tasnia ya habari. Unakwenda kuipeleka tasnia ya habari kuwa ni taaluma badala ya kuwa tu ni shughuli ambayo inakwenda hivi, wakati mwingine watu wanashindwa hata kuiheshimu. Mswada huu utatupeleka kuifanya kuwa ni taaluma, taaluma itakayoheshimika, taaluma ambayo ina role kubwa katika maendeleo ya jamii yetu. Ombi langu naloliomba, kwa sababu sasa umepelekwa kwenye kamati ya Bunge. Kamati ya Bunge, moja ya kazi kubwa watakayofanya ni kukutana na wadau. Niwaombe wadau wote tutulize akili zetu, tutoe maoni yetu, tutoe mapendekezo yetu. Mswada huu ni wa kwetu wanahabari. Nitategemea sana busara za wanahabari kwa pande zote mbili, wamiliki wa vyombo vya habari, wanahabari wenyewe, lakini na Watanzania kwa ujumla wao. Tunapewa sasa fursa ya kutoa maoni yetu. Wito wangu ni kwamba tutoe maoni yetu bila kugombana, bila kushutumiana, bila kunyosheana vidole. Tuusome vizuri, tuuelewe vizuri na tutoe mapendekezo yetu namna gani unaweza ukaboreshwa. Serikali imeleta draft yake, kamati ya Bunge itauleta kwa wadau. Ni vizuri wadau watoe maoni yao namna gani tunaweza kuufanya ukawa bora zaidi. Lengo letu ni kutunga mswada ambao utaifanya tasnia yetu ikue, iheshimike zaidi, itimize wajibu wake na ifanye kazi zake vizuri. Kwa hiyo wito wangu mkubwa sana, wadau tushiriki kwenye kutoa maoni. Na mimi naamini kamati ya Bunge itatoa njia nyingi za kutoa maoni. Sidhani kama ni lazima wote wakusanyike Dodoma, lakini kule kule utakakokuwa tutoe maoni, tutoe mapendekezo yetu, tuusome vizuri mswada. Mwisho wa siku tutoke na sheria ambayo itaikuza tasnia yetu ya habari. Huu ndio wito wangu mkubwa sana. Tusigombane, tusinyosheane vidole, lakini twende tukatoe mapendekezo ya namna bora ya kufanya mswada uwe bora, ili utakapoupitisha kuwa sheria uwe ni moja ya sheria bora kabisa ambazo zitaifanya tasnia yetu ikue. Huu ndio wito, na sisi serikali tuko tayari kusikiliza maoni ya wadau na ushauri wa wadau, kwa sababu ni mswada wetu, basi ushiriki wetu ni wa muhimu.